Hujambo na karibu katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Novemba 1, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Karibu tukupitishe katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Boni Yai afichua yanayomtesa, asimulia harakati zake mtandaoni zinavyomweka kwenye mtego wa vyombo vya dola, aeleza alivyopata taarifa za ushindi akiwa gerezani. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. TRA yajitia kitanzi kutofunga akaunti za wafanyabiashara. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Namna ya kuepuka maumivu ya mgongo, pia makala hii kuhusiana na masuala ya afya utalipata vyema kunako ukurasa wa 12. Nikiachana na gazeti Mwananchi, nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa waliokopesha vikundi hewa washikwa pabaya, ni mikopo ya asilimia 10, mwangwi wa TRAT na TRAB nao umo. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. TMA mvua itasuasua hadi Februari, baada ya hapo masika yataingia. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini BOT yatoa tahadhari biashara ya fedha chakavu za kigeni. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Samia ataja mambo matatu kuboresha kilimo. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. TRA yawatoa hofu wawekezaji madeni ya kodi. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 7. Tozo za mafuta zaingiza bilioni 170 mfuko wa maji. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yafafanua gawio tija ya mashirikiano. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 20. Nikiachana gazeti hilo, nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Siku ya hii leo gazeti Majira linaandika Samia aanika mikakati yake nchini Marekani, inagusa maeneo matatu muhimu ambayo yataifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula barani Afrika. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili ukurasa wa 4. Rostam ataka wakopeshaji wakubwa duniani kuipunguzia Afrika riba. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 5. Marekani yaonya Israel kuhusu msaada wa Gaza. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 19. Tengeni bajeti kabla ya kutoa ardhi, amesema hivyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini TIC, TRA, TPSF wawekezaji wa nje wafungua ukurasa mpya. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili. Mke wa rais wa Malawi apongeza huduma kituo cha upandikizaji mimba. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. BOT yatangaza utaratibu ubadilishaji wa noti nchini. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. BOT yatangaza utaratibu ubadilishaji noti nchini. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili. Lakini gazeti Uhuru Vijijini siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Rais Dr. Samia atoa dira mwelekeo sekta ya kilimo, ahotubia Marekani na kubainisha mikakati mitatu ya serikali kuinua sekta hiyo, lakini asema malengo yake ni kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula Afrika. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Ujenzi wa barabara, viwanja vya ndege, hifadhi chachu ya kufungua utalii. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 5. NMB kuchangia bilioni 1 za matibabu ya watoto JKCI.
Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 6. Tengeni bajeti kabla ya kutoa ardhi, amesema hivyo Majaliwa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa TARURA yatekeleza agizo la Rais Samia ujenzi wa daraja la mawe, lakini bima ya afya kwa wote yaiva. Majaliwa atoa wito kwa washirika wa maendeleo kushirikiana na serikali ili kuimarisha mfumo wa huduma. Asema serikali imechukua hatua ikiwemo kuongeza bajeti ya sekta ya afya. Miradi 77 inaendelea kutekelezwa na TANROADS, lakini TASAF UNICEF wazindua mpango kustawisha maisha kaya masikini utapia mlo. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa WWF iwezeshe jamii kiuchumi kukabili uharibifu wa mazingira. Dr. Kijaji asema ni wakati mwafaka wananchi kuwezeshwa ili kukabiliana na athari za uharibifu mazingira. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Baraza la Afya ya Akili kuanzishwa nchini. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Nikiachana na gazeti hilo na kamata gazeti Mwanasport. Gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa mje kwa heshima, meneja wa Pacome arejeshwa Da Fasta. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili. Lakini utaratibu ni ule ule mwisho wa reli. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili. Amorim ataweza Man U inayojitafuta. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili pia. Lakini Dar City yatema taji BT BD. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili pia. Lakini Anko habari hii pia utaisoma katika gazeti hili lakini Saudia leo Ijumaa Al Nassr na Al Hilal saa 3 usiku. Habari utaisoma vyema kunako pia gazeti hili kuhusiana na mechi za siku ya hii leo Ijumaa. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Tukutakie pia Ijumaa njema kwako wewe Muislamu, ujiandae vyema kwa ajili ya ibada, na wewe ambaye sio Muislamu uendelee kutimiza majukumu, lakini vile vile unaweza ukafanya ibada siku ya hii leo kumtukuza Mwenyezi Mungu. Asante na bye bye kwa sasa.